Uamuzi wa Jamhuri William, mkuu wa wilaya Mufindi, unakuja ikiwa ni siku moja tu tangu mlemavu wa macho na bibi kizee kufika katika ofisi yake kwa madai ya kwamba wamedhulumiwa ardhi na Bahati Muhapa, na baadaye akajua ni sinema amechezewa na diwani wa kata ya Mdabulo akishirikiana na katibu wa baraza la ardhi.
Siasa ilishaisha. Tumeshafanya uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 10, siasa imeisha. Sasa mnapotaka kuendeleza mapambano yenu ya siasa katika eneo hili kwa kuwashughulisha na kuwanyanyasa hawa wazee hapa, mimi sitakubali. Mimi sitakubali. Na ujumbe ufike kwa mheshimiwa diwani. Hatuwezi tukakubali anawatumia wazee hawa kwa maslahi yake ya kisiasa. Mimi siwezi nikakubali hata siku moja. Diwani ni rafiki yangu na tunaheshimiana, lakini kwa hii hatuwezi tukaheshimiana hata siku moja.
Licha ya kumtumia salamu diwani wa kata Mdabulo, hapa pia anatoa maamuzi mazito kwa katibu wa baraza la ardhi la kata hiyo.
Na wewe ujiandae kurudisha hela za Kalinga. Ujiandae wewe katibu wewe. Na mimi nasema nani? Huyu bwana kuanzia sasa hivi akabidhi nyaraka zote, tafuta katibu mwingine mlete hapa. Mlete katibu mwingine hapa afanye kazi hapa vizuri, ahudumie wananchi. Sio katibu anayetuletea migogoro hapa. Sitakubali wewe katibu wewe. Na mengine bado hapa akina Chumi bado yanasubiri kule, unaanza kuwapigia pigia watu simu ovyo. Wewe nani alikufundisha kufanya tabia mbaya? Wewe badala ya kutatua matatizo ya wananchi, wewe unawatuma wananchi waje kwa mkuu wa wilaya.
Bahati Muhapa, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mufindi Honey, amekuwa na haya kusema mara baada ya ziara ya mkuu wa wilaya kufika katika shamba hilo.
Ninashukuru sana kwa jitihada ya mkuu wa wilaya kwa sababu hili jambo sasa lifika mahali likawa kero, na mimi ukitambua ni mjasiriamali ndani ya wilaya ya Mufindi, tunapowekeza tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya kilimo, tunaingiliwa na watu wanaotumilia watu maskini vipofu kwamba waje wanyang'anye mashamba kwa maslahi ya waheshimiwa, hasa hasa kwa kulenga kwenye mambo ya vyama. Sasa mimi kwa shukrani ya mheshimiwa na ugeni uliokuwa amekuja hapa shambani, ninashukuru sana kwamba na wenzangu sehemu nyingine ambako wana mashamba, labda kuna mtu kama kiongozi aliyopo hapa anayesababisha migogoro kwenye kata, basi nao waige mfano uliotokea kwangu kwamba wasinyang'anywe wawekezaji kwa kutumia njia za watu, aidha kwa njia ya kisiasa au kwa huruka zao binafsi.
Hii ni sinema, lakini sinema hii imeandaliwa kwa lengo la ofisi ya mkuu wa wilaya kutumiwa vibaya na watu wachache kwa maslahi ya ubinafsi sanjari na kudidimiza haki za wananchi, huku ikielezwa kwamba diwani wa kata ya Mdabulo na katibu wa baraza la ardhi la kata hiyo wakiwa ndio vinara wa kuisuka sinema hii, jambo ambalo limegonga mwamba kutokana na umahiri na utendaji kazi wa mkuu wa wilaya katika kutatua kero na changamoto za wananchi wa wilaya hii. Shalom Robert, TVE, Mufindi.